Kristo unayeketi mahali palipotukuka, asante kwa sababu wewe ni Mungu wa uweza na ni Mungu wa haki. Asante kwa upendeleo wako Mungu mkuu, kutupa nafasi lakini pia kibali ya kuabudu Mtakatifu Yesu. Basi na kuomba ukapata kusema na sisi, onekana mfalme mwema, ukifanya mambo makubwa kwetu. Sema nasi neno la ufunuo kwa leo, tukapate mfalme wa amani, piga hatua nyingine ya kiimani na ya kiroho. Naomba upendo wako wa ajabu uwe nasi, ukafanyike mwalimu mwenye maarifa na nguvu zako zikapate kwenda kuwa dhahiri. Wewe ni Mungu wa haki. Basi nakualika Mungu sasa, ili utufundishe na utuonye Mtakatifu, lakini pia Mungu ukawe faraja, ukafanyike nguvu kwetu. Asante kwa wema wako na fadhila zako Mtakatifu, ukaongee na kila mmoja kulingana na viwango vya uelewa wake, lakini upendo wako mkuu tuatamie, ili Bwana ukatupe kuinuliwa katika viwango vingine kwa utukufu wa jina lako Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sauti hiyo kidogo ya mic. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi katika nyakati hizi sasa za Pasaka tukajifunze, sababu ni dhahiri kwetu kujifunza. Naomba zoezi lolete kidogo kujifunza kwa sababu ya season hii. Season hii yatulazimu kufundisha panapo na majira ya nyakati za Pasaka na matukio mengine ambayo Yesu aliyafanya, huku akiasa kwamba ni vizuri kama ikiwa ni kumbukumbu ya kila wakati. Hata somo la namna ya kusimama, mambo ya kusimamia, nimeliweka peni kidogo sababu ya season hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukijua kwamba Pasaka ni ukombozi, lakini pia ni upatanisho. Hii inafahamisha na somo la Ijumaa nikiwafundisha kwamba Pasaka ilianzia huko Misri, pale ambapo kanisa linyamaziwa miaka 400, lakini baadaye ikatokea hali ya uovu na wafalme wengi waliopita, mpaka wakajikuta sasa pia wameenda katika nchi zingine kuhemea, na baadaye wakaenda kufanyika ni watumwa. Katika yale mapigo ambayo Mungu aliyapiga majeshi ama watu wa Misri kwa sababu ya kuweza kutii sauti ya Mungu, Pasaka tuliona ikifunuliwa pale ambapo wakati ule ambapo mapigo yale ya mwisho ambayo ni mauti, Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli kwamba wachukue mwana kondoo nao wamchinje, damu ile waipake katika miimo ya milango na madirisha. Hii ni kwa sababu ule wakati wa ghadhabu ya Mungu itakapopita, ambayo ni roho ya mauti, ambapo roho ya mauti haitokani na Mungu, ila anaweza kuamua, sababu kila kitu iko chini yake. Mauti ana akili na ana ufahamu. Umejifunza kitu cha namna hii. Mauti pia anaona katika kujifunza kwangu. Pale alipoona nyumba iliyopakwa damu ya mwana kondoo, ndipo ambapo mauti ilivuka familia ile ikaenda kutafuna familia nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikajifunza kwamba kumbe mauti haina upofu.
Inaangalia mahali pa kuingia na inaangalia mahali pa kutenda kazi. Nikapata mgawanyiko huu kwamba kama tu ilikuta damu, Bwana Yesu asifiwe sana, kama tu ilikuta damu ikaacha kuzuru watu wa mahali pale, lakini ikazuru mahali ambapo damu ile haipo, nikagundua kwamba mauti haitembei tu kwa sababu inatembea. Mungu awe msaada kwetu. Lakini kuna pia wale wenye sifa za kutofikwa na mauti kwa sababu ya damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Kwa sasa, ikiwa umekuwa mwaminifu kushikilia channel hiyo ya Kristo Yesu na haujamdondosha Yesu kupitia makwazo aina yoyote, popote pale, mahali popote, naam, huenda usifikwe na jambo lililo baya. Lakini pale ambapo ulishindwa kushikilia maisha ya utakatifu, maisha yampendezayo Mungu, pengine mauti ikawa imetumwa, ukawa uko nje na channel na ukajikuta umeondoshwa na mauti. Hii ni sawa na kusema ni vizuri kama tukiwa makini kila paitwapo sasa, ili neema ile isituache, mauti isitufike. Useme amini kwa sababu hauko makini na mimi. Nataka akili zako ziwe mahali hapa. Nikiongea point upokee na kusema amen, maana yake ishara ya kupokea. Mungu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima ufike mahali ushikilie kila wakati, na hata isitokee sababu kwamba ni mume amenikwaza au ni mke amenikwaza ama ni mtoto. Lazima uepuke makwazo hayo kwa hali na mali, na nayo hayana budi kutokea hayo makwazo, lakini lazima upangue. Amen. Lazima upangue, alafu uingize thermometer kama jotoridi la kiroho liko katika centigrade yake. Kwa maana hiyo, usipopima kila wakati, huenda ikawa nusu saa iliyopita umeongea vibaya na ikakuondoa kwenye channel, na ule upako wa damu ya mwana kondoo ukaondoka, mauti ikakuvamia. Mungu awe msaada kwetu. Haleluya tena. Hebu mtu mmoja anifungulie kitabu cha Kutoka sura ile ya 12, tuanze na mstari wa 21. Nahitaji watu ambao ni washapu kusoma moja, lakini washapu kuandika. Kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 21. Wewe andika mpaka 27. Soma mara moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma mara moja.
Nasoma Kutoka sura ya 12 mstari wa 21. Hapo ndipo Musa akawaita wazee wa Israeli
Akawaita wazee wa Israeli na kuwaambia, nendeni
na kuwaambia, nendeni mkajitwalie wana kondoo kama jamaa zenu zilivyo,
mkaitwalie wana kondoo kama jamaa zenu, maanaye kwa idadi yenu ninyi.
mkamchinje Pasaka. Nanyi twaeni tawi la hisopu mkalichovye katika ile damu
Hisopo. Mungu alichagua mmea wa hisopo kwamba ndio wenye kufaa kunyunyiza ama kufika mahali kupaka.
na kuzipiga kizingiti cha juu na miimo miwili ya mlango
Kwamba kizingiti cha juu, huu mlango ambao unakatiza hivi, lakini kwenye miimo ya kwake.
kwa hiyo damu iliyo katika bakuli. Tena mtu awaye yote miongoni mwenu
Mtu awaye yote miongoni mwenu
Asitoke mlangoni mwa nyumba yake
Asitoke baada ya kupakwa damu hiyo mlangoni mwa nyumba yake mpaka ifike asubuhi.
hata asubuhi,
Maana akitoka itakuwa amevuka, amekwenda nje na damu.
kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hao wa Misri. Na hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu na katika ile miimo miwili, Bwana atapita juu ya mlango, wala hatamwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu kuwapiga ninyi.
Ndio. Ndio. Mpaka hapo. Fungua Mathayo 26 mstari wa pili. Wewe andika mpaka 17. Mathayo sura ya 26 mstari wa pili. Wewe andika mpaka 17. Ubaki hapa. Ndio.
Mathayo 26.
Moses hapa. Ndio.
Mnajua ya kuwa baada ya siku mbili itakuwa Pasaka,
Baada ya siku mbili itakuwa Pasaka.
na mwana wa Adamu atasalitiwa
Na mwana wa Adamu atasalitiwa asulubiwe.
asulubiwe. Wakati ule wakuu wa
Wakati
makuhani
wa wakuu wa makuhani
na wazee wa watu
na wazee wa watu,
wakakusanyika katika behewa ya kuhani mkuu, jina lake Kayafa, wakafanya shauri pamoja ili wamkamate Yesu kwa hila na kumuua.
ndio. Paka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wao ilikuwa ni hila, lakini kwa sababu ilikuwa ni hila, Bwana Yesu asifiwe sana, bado Mungu aligeuza ile hila na ikawa sio hila tena. Bwana akageuza. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana akageuza. Kumbe hila ya mtu inaweza ikafika mahali ikawepo, lakini hiyo hila Mungu akageuza hila yake ikawa ni kwa sababu ya utukufu. Shika pointi hiyo. Haleluya. Shika pointi hiyo. Na ndiyo maana ya Pasaka. Ikawa katika hali ambayo ni njema. Naamini wazi kwamba unazo hila nyingi sana ambazo unafanyiwa. Lakini leo Pasaka hii ukumbushe kwamba Bwana huwa haachi kugeuza hila za watu na kufanya kuwa katika hali iliyo njema kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya tena. Hata nisome kitabu cha Mathayo sura ya 28. Mathayo sura ya 28 mstari wa kwanza. Angalia huku. Hata Sabato ilipokwisha, ikapambauka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kuitazama kaburi. Na tazama, palikuwa tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi walitetemeka, wakawa kama wafu, maana yake wakazimia. Uhai ukawasogea pembeni kidogo, ufahamu ukawa haupo. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipolazwa. Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Tazama, awatangulia kwenda Galilaya, na ndiko mtakapomuona. Haya nimekwisha waambia. Wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio wakawapasha wanafunzi wake habari.
Tazama, Yesu akakutana nao akisema, salamu. Wakakaribia, wakamshika miguu, wakamsujudu. Kisha Yesu akawaambia, msiogope, enendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakakoniona. Haleluya. Kwa hali hii na hii niliyokueleza habari ya Misri, Mungu akawaambia kupitia Musa kwamba msitoke nje na malango, sababu utakapotoka nje na malango haya yaliyopakwa damu, pengine mauti ikawapata. Hii ni sawa na kusema kwamba usitoke nje na laini ya imani. Mungu asifiwe sana. Kwa vyovyote vile usikubali hata mtu akutoe, kwa sababu huyo mtu hakuhusu kwa habari ya imani. Haijalishi ni mama yako ama ni baba yako, haijalishi ni mumeo ama ni mkeo ama ni awaye yote, usikubali akutoe. Maana safari ya kwenda mbinguni haihusiani na watu ambao ni publicly. Hii ni personal issue, ni issue ya mtu mmoja mmoja. Biblia inasema kwamba utakuta wawili walala mke na mume, mmoja atwaliwa, mmoja basi atakayeachwa ni wewe au nani? Kwamba lazima kila wakati tufike mahali tuwe makini kila paitwapo sasa. Lakini issue nyingine ambayo najifunza mahali hapa, najifunza nguvu ya mauti. Na mauti ni hatima ya kila mwanadamu. Sawa jamani? Mauti ni hatima ya kila nani? Kila mwanadamu. Na kama ikifika mahali mtu akiisha kuzikwa, ina maana sasa hatuna hesabu naye tena. Lakini wakati dunia ikirindima sana kwamba ndio hatima ya Yesu, mwanaume wa wanaume akainuka kaburini. Haleluya.
Amen.
Akashinda kifo na mauti. Hii imetupa nafasi ya kujua kwamba kumbe Mungu anaweza mambo yote. Kama ameweza mauti ambayo hakuna yote ambaye anaweza mauti, ni kitu gani kingine cha kuweza kumshinda yeye? Hakuna. Haleluya. Hakuna. Hata mtu akutakia habari ya mauti kwamba naomba afe, na watu wa leo wanafujo sana. Kama uko kwenye channel ya kimungu na si mapenzi ya Mungu, mauti hayo hayawezi kukufika. Amen. Amen. Mauti haina nguvu kwako maadamu tu.